Lini umesikia mchungaji akija hapa akasema, jamani, pamoja na kwamba nasaidia ndoa za watu wengi hapa, lakini amini ukweli, mimi mke wangu ameondoka asubuhi leo, amerudi nyumbani kwao, tumeshindwana. Uliwahi kusikia? Never. Never. Akija hapa, Bwana irejeshe ndoa yako, Bwana aipe afya ndoa yako, yake inavuja damu. Na ndio maisha ya mtumishi wa Mungu. Na ni Yesu ametufundisha. Wadhaifu waseme tuna nguvu, wagonjwa waseme ni wazima, maskini waseme matajiri. So unamwona mtumishi anatembea namna hii, anasema. Ndio maana saa nyingine ukiwakuta mtumishi kwenye maombi, kuna namna waache tu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kuna hiyo anamaanisha sana, anamaanisha mno. Wewe unaizungumzia kama verse, yeye ameishi, inakuwa ni ya kwake. A life of a man of God is a mystery, ni siri. Mtumishi anaweza wakaja hapa akampiga mtu upako akapona, alafu hizi amini mwanae ndani ni tatizo. Baba yangu kasha kuniambia hili swali, niko pale St. Heri pale Morogoro. Jamaa mmoja nimemwombea hapa amepona. Jamaa alikuwa tumbo limevimba namna hii, gesi zimejaa, chomeka mabomba hamna kitu, piga kila kitu hamna kitu. Jamaa yuko anaugulia gesi tumboni, mzee amelala hapa, jamaa anapiga kelele, mzee analalamikia. Hamna namna wa kumhamisha huyu mtu hapa, maana anampigia kelele. Nikasikia uchungu fulani, nikaweka mkono, nikanena kwa lugha pale kwa jamaa, pua, afu nikaondoka zangu. Baada ya muda jamaa mapumzi akatoka hapo, gesi kuisha, akaondoka. Alipoondoka mzee akaniambia njoo. Akaniambia ina maana una uwezo wa kuombea watu wengine watu baki wakapona, mimi baba yako nateseka hapa. Nilishika mlango namna hii kugeukia nje, tabidi nipige yowe moja hivi, niseme Mungu umeniacha. Lakini kuna kitu ananiambia no, hii sio issue ya kifamilia, hii ni hazina ya kiungu. Anayegawa ndiye anayeamua anafanya kazi. Kamgeukia mzee akamwambia, mzee jipe moyo mkuu. Mzee akaniambia hata kama hujaniambia ni uchungu tu ulifanya niseme, lakini najua ni mapenzi ya Mungu. Siku moja anapigia mtumishi mmoja ananiambia mke wangu ni mjamzito, lakini kuna vitu vimeanza kutoka ambavyo sio vya kawaida, sio rangi fulani, sio kijani, sijui. Nikamuuliza wewe ni daktari, hivi vitu vinakaaje? Akaniambia ni hatari, lakini kama akiwahi anaweza kupata msaada. Nikaamka nikaenda kwenye chumba kingine, nikaenda kupiga maombi. Piga maombi kweli kweli, piga maombi kweli kweli. Baada ya muda nikamwambia nenda hospitalini. Kesho yake ananiambia Mungu ni mwema, mke wangu amejifungua salama, mtoto ni mzima wa afya. Mtumishi wa Mungu anamshukuru Mungu, Mungu ametenda. Mdogo wangu akuzaliwa, dada yake na huyu hapo, kaja mjamzito vizuri. Nikamwambia ndugu yangu baki hapa. Ah, nataka niende nyumbani. Baki hapa, ujifungulie hapa jirani. Ah, nataka niende nyumbani na nini na nini. Haya basi, haya, kwa sababu nataka nipate ukaribu na nitakaa muda mrefu na nini na nini. Haya, usiteseke, acha nikupeleke. Nikamfikisha, nikamwacha vizuri. Narudi niko nyumbani, wako wawili dada zangu, mtoto baba mkubwa na dogo naye yupo hapo. Huko wote wako hospitalini. Dogo anaambia mtoto hachezi tumboni, huyu mwingine uchungu umefika lakini hajifungui. Mtumishi wa Mungu, nimepewa kesi zote mbili, naomba. Lakini kama kawaida damu yangu ni kama nzito fulani, wote damu yangu, mtoto dada mkubwa, baba mkubwa, damu yangu. Napeleka hoja zangu mbele za Mungu, lakini wewe nimeambia mtoto acheze, ni kama nimelipa uzito. Omba, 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 giza, omba, giza, omba, giza. Nikaamka kitandani nikasema labda nibaki kama nilivyozaliwa, ndio Mungu atanielewa. Baba, katika jina la Yesu, napanda katika ngazi ambazo pengine kikawaida nisingeweza kupanda, nipate kibali tu kwa ajili ya udogo. Mungu nipe ushuhuda. Sauti naisikia clearly ikiniambia kabisa kwamba for this one you have to bear, lazima ukubaliane nalo hili. Nikampigia mama, nikamwambia mama, nimemaliza maombi, utaniambia kitakachojiri. Nikazima simu nikalala. Ukishaambiwa na Mungu libebe, utaendelea kuomba. Alisema sio Paulo kwamba labda pengine anakuvunja moyo, ni mzee mwenyewe. Hivi unajisikiaje bosi wako anakuambia mzee, ili hata ungeomba wewe na ndugu zako, ili utaendelea kweli? Unakubaliana nalo? Nawasha simu, mzee, mama ananiambia amejifungua mtoto, lakini mtoto amefariki. Nikajikaza, nikamtia moyo vizuri. Kaulizia dada, dada amejifungua salama. Mtoto gani kama nilivyosema? Ulisema jana mtoto gani? Wa kiume. Ndio huyo huyo. Ah, haya, haya. Kakata simu. Pale pale picha zikaja, nikakumbuka alinipigia mtu fulani akiwa na shida hatari kuliko hii. Nikakumbuka Morogoro mwaka fulani niliombea mtu ambaye mtoto amefia tumboni akafufuka. Mungu huyu huyu. Si kama nimemwacha Mungu, Mungu huyu alifanya. Lakini kwa damu yangu Mungu ameshindwa kufanya. So nikaenda kwenye maombi na uchungu fulani. Niliomba kwa uchungu sana. Lakini baadaye Roho wa Mungu akaniambia jambo moja tu. Mapenzi ya Mungu hayabadilishwi na sala ya siku moja. Mapenzi ya Mungu yanabadilishwa na mapenzi ya Mungu. Full stop. Mungu anaweza akasema unakufa, kaomba. Kama ni mapenzi yake uishi, utaishi. Ila kama sio mapenzi yake unaondoka.
Hezekia amepewa ujumbe, mzee unaondoka, akapokea, akaenda ukutani. Alisemaje? Baba, kumbuka leo yafanya, kumbuka leo yafanya. Kwani alisemaje baada ya hapo? Alimwambia naomba niongezee miaka. No, wewe kumbuka tu, afu pima. Pima kama miaka hii nilifanya hayo, ukiniongezea mingine je? Hiyo Mungu yeye pima. Baadaye Mungu anamwambia hamna shida. Isaya rudi akamwambia jamaa nimeongezea miaka 15. So mapenzi ya Mungu hayaamuliwi na maombi yako ya siku moja. Mapenzi ya Mungu yanaamuliwa na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yanapinduliwa na mapenzi ya Mungu. Mungu anaweza kaamua ukafu ufe leo, lakini huyo akasema no, acha nimwache aishi ili afanye jambo fulani. Mapenzi yake akaamua tena ukaishi. Na ndio maana Mungu sio kumuelewa kwa sababu haeleweki. Mungu ni wa kumwamini tu. Kuna wakati mwingine njia zake ni ngumu kabisa kuzielewa, ni ngumu, haiwezekani. Unamwambiaje udogo, mimi ni kaka yako, Mungu ananitumiaga kuombea watu mimba zilizokufa zikafufuka. Unamwambiaje akakuelewa wakati yeye kwake hajafanya kazi? Tumishi ni gharama, tumishi ni kazi sana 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 sana. Levrane moja. Ndio maana saa nyingine ukipata muda wa kuomba, ukimkuta mtumishi amejifungia kwenye mlango analia, mwache tu, mwache tu. It is very rare, very rare, very rare. Ni mara chache sana umkute mtumishi wa Mungu ambaye amelelewa kwenye ethics za utumishi, ame have an encounter na Mungu, alafu aje atokee aseme hivi, sasa unajua tunaongea hapa lakini nauguza eh. Mtumishi wa Mungu ambaye amelelewa vizuri, amekaa kwenye madarasa ya kina Paulo. Sasa unajua tunaongea hapa lakini nimeishiwa, sina kitu eh. Never. Mtumishi wa Mungu anakuambia tu neema ya Mungu inanitosha. Mtumishi ni mtu ambaye ana uwezo wa kukusanya watu 100 akawahudumia wote, lakini katika hao 100 asipopata mmoja wa kumhudumia mtumishi. Akimaliza akaingia kwenye gari yake, kama ana gari, kama hana, taratibu nyumbani kwake, akajifunika shuka akalala. Yule star mtumishi mmemjua nyinyi na ukubwa wake wote, kuna time anajikunyata kama wewe. Kama wewe. Anasema hili jambo litaendaje Mungu wangu? Nafanyaje hapa sasa? Hawezi kumpigia mtu yote amshauri, hawezi kufanya chochote. Hivi imagine nakupigia na kuambia mwanangu nishauri hapa. Natoboaje hapa kwenye hii changamoto? Alafu mimi ndo nakushaurigi na unajua uwezo wangu. Ndio maana kujikusanyia mastamina ya rohoni ni muhimu. Mafungo ya miaka ni muhimu. Mafungo ya muda mrefu ni muhimu. Wakati mwingine ni bora kufa kwa ajili ya injili hii. Yaani bora ufe kuliko kuiaibisha hii injili. Na rafiki yangu mmoja askofu alisema vidonda vya tumbo vinaniua lakini bora nife. Siwezi kuingiza kidonge huku ndani. Naambia mzee beza tu kwa ajili ya watoto wako. Akasema hata kama nikifa andiko lipo, watoto wako watafundishwa na Bwana, atawasomesha wanangu. Kidonge siingizi. Sasa hiyo jaribu wewe, unaondoka. Yeye yupo mpaka leo. Mpaka leo yupo. Kuna mzee mmoja figo zimefeli kutokea Mwanza. Figo zimefeli. Nikapiga upako, Mungu akamsaidia. Akapata nafuu, akaenda vizuri. Baadaye ikatokea emergency, ikabidi asafiri kwa ndege kuja Muhimbili. Amekaa Muhimbili pale, natamani kwenda kumuona, nakosa muda. Mzee namwambia mzee, sasa tunafanyaje? Tukubali na operation? Akasema wewe unasemaje? Nikamwambia niongee kama Dennis, niongee kama nabii. Anasema ongee kama nabii. Nikamwambia kama Bwana aishivyo, aweza kukupa figo mpya. Akasema tuishi humo humo. Sijui kumuona. Tuishi humo humo. Naongea na wewe mpaka leo. Mzee hajabadilishiwa figo na anaishi. Swali lake lilikuwa ni moja tu. Wewe unasemaje? Na mimi nikamuuliza niongee kama Dennis, niongee kama nabii. Nabii hawezi kusema badilishiwa figo. Nabii ni matusi, hawezi kusema. So najua Mungu ana uwezo wa kuumba. Kama Mungu anaweza akachukua maji maji ya baba akaumba kichwa, pua, nywele, mifupa ndani ya mwanadamu, figo ni nini mbele za Mungu? So Mungu anaweka figo mpya.